Jamani, unajua watu wengi tunapenda, hebu kwanza subiri nipunguze hapa kelele. Unajua watu wengi tunapenda kuishi kwa kufata mkumbo, na hili swala nimeliona kwa baadhi ya wadogo zangu na wakubwa zangu. Watu wengi wanapenda kufata mkumbo. Mimi na rafiki yangu anafanya biashara kubwa tu, sasa hivi yuko zake China. Jana alikuwa amenipigia katika mazungumzo, akaniambia, Mariam, unakumbuka ile renji yangu nilonunua? Akamwambia iliharibika, lakini nimepeka gereji milioni 14. Nikashtuka. Wewe hebu jiulize, bora yeye biashara zake kubwa, wewe mwenzangu na mimi unataka watu wakuone wewe una renji, unaweza kuyatengeneza maisha ya renji? Wewe hapo umekaa unanichamba mimi kuniona shughulini nimevaa wigi la kawaida, nina nguvu ya kuingia kuchukua wigi kwa Ankoti? Nina nguvu kila shughuli nikabane kijola nifanye makeup. Makeup hela ndogo 50,000. Sisi watu weusi sio kushikwa na kila mtu, hususan mimi naheshimu ngozi yangu kuliko chochote. Yule ndiyo mimi, usiniweke mimi kwenye maisha mengine, siyawezi. Na uwezo wa kununua gari hata milioni 100, lakini siwezi kununua renji. Ila kuna aina ya gari nikinunua kwa milioni 100, mimi hata nikienda gereji, gari ya milioni 100 natengeneza kwa 100,000, 300,000, 400,000, nimemaliza. Jamani, mimi sifati mkumbo wa mtu, siutaki. Black yangu ni black yangu, vikofia vyangu kama helmeti, vikofia vyangu. Sijafanya makeup, sijafanya uwezo huo wa kuchezea hela, sina na umtegemea nyuma yangu. Na usiingie kwenye mkumbo, wenzetu wana watu nyuma, mimi na wewe huna. Ishi maisha yako jamani. Uwezo wako Corolla Range ya nini? Uwezo wako wa ST Range ya nini? Ah, hiyo milioni 14 mimi hapa nachukua napeleka Africas, naiweka, napewa ST nyingine nitalipa taratibu. Mtu kaenda nayo gereji. Gereji kaenda na milioni 14. Mimi ukinipa hapa sasa hivi milioni 14, naenda pale Africas nawapa ile milioni 14, nachagua kitoyota changu kigari chochote, hela inayobaki natafuta taasisi ya mikopo. Jamani, pale nimeweka milioni 14, naombeni hii taasisi ya mkopo ikanimalizie nichukue hili gari. Naenda huko naendelea na maisha yangu. Ile taasisi ya mkopo mwaka wao ndo marejesho, na kuwa naweka rejesho kwa gari ninayoiweza. Wewe leo hii unaenda kununua Range matengenezo milioni 14, mimi naweza nsilale jamani, naweza nsilale hata kuichukua huko jamani. Tuishi maisha mwenzio. Yaani unajua nimekuja kuona watu wengi wanaishi kwenye maisha wanashindwa kukubali hawana watu nyuma. Usiishi maisha ambayo mtu mwenzio akimpigia mjomba wake GSM nyinyi. Mi mjomba wangu mpaka apokee simu Tabora huko analima viazi, atoke hapo ende zake kufuatilia asali. Leo sishindani na mtu, naishi maisha yangu, naishi maisha yangu ambayo najijua kabisa. Nikifika level ya kila shughuli nikafanye makeup 50,000 tayari kwangu sitokuwa na shida ya umeme wala ya kula. Naomba niwaambie jamani, bila kuficha, mimi sio wa hivyo. Mimi siwezi kwenda kufanya makeup 50,000 nikarudi kwenye gorofa langu juu Ocean View umeme umekatika nianze kuwa mdananda. Sitaki vidole vya kusemwa. Naishi na najikuna napojiweza. Yaani najikuna napojiweza. Ufikapo mkono. Binadamu siwatoshelezi na hakuna binadamu anatosheka na binadamu mwenzie. Kwa hiyo huo uwanja wa comment, uwanja wa kunichukua wigi limekaa pembeni, jamani fanyeni sana. Maana sishituki na huyo ndio mimi na sibadiliki. Mpaka nitavyojiona hapa sasa. Hii hela nilokuwa nayo hata nikialikwa shughuli nikifanya makeup sawa. Nandi mimi anaweza kuja shughuli yangu akaacha kazi zake akaenda kufanya makeup. Wewe mimi sipati mkumbo.